Wanavyotaka taratibu zao tunawafuata kwenye kibali, wanataka kila kibali tukate kwa kila trip shilingi 35,000. 35 tunaikata, lakini kwa kweli haitulipi katika biashara zetu tunazokwenda, kwa sababu kwa kila trip wanataka tutoe shilingi 35,000, na ukitizama wachimbaji wadogo wadogo wa mawe wanatuuzia mawe shilingi 35,000. Ukiangalia kima cha jiwe kinachouzwa ni 120,000, 110,000. Wachimbaji wa mawe hawa wao wenyewe jinsi ya tunavyokwenda katika biashara zetu, wao wenyewe katika hesabu zao wao wenyewe wanajiona wenyewe sisi tunavyokwenda tunavyopapatuana nao katika kazi zetu. Kiukweli ZURA taratibu hizo walizotupangia, kwanza tunaomba mheshimiwa hili ulifumbulie macho, ZURA watupunguzie vibali bei. Bei kubwa haituhalisi katika biashara hii.
Hili eneo hili limeanzia kaskazini likapitia sehemu panapotaka kujengwa hospitali ya rufaa kuelekea na kusini. Hii sehemu ya hospitali ya rufaa hii, upande wa Uchejua kuna laini moja ya nyumba za majenzi. Laini moja nyumba za majenzi, nyumba ya mwisho kaskazi, chini ya nyumba pana pegi ya jeshi. Pegi hiyo ina mazungumzo kwamba kuanzia hapo kuelekea kambi ya Ubago jeshi ni eneo la jeshi. Kwa ukitizama hilo eneo hilo, kuna wananchi wa kijiji cha Binguni. Tulipewa maelezo na wazee wa Binguni zama hizo zilizopita, vijana wa Binguni mnapewa ruhusa mwende upande wa Uchejua mkakate maeneo mjitegemee wenyewe. Maelezo hayo yalizungumzwa nyuma, wakati huo kuna chama cha Afro Shirazi, na ikiwa chama hicho kinaongozwa na Ame Rajabu Haji, mwenyekiti wa tawi la Binguni. Walikaa na kamati yao wakatupa ruhusa tuelekee porini. Baadhi ya vijana walikwenda wakafanya kazi. Tumekwenda usiku unakucha mpaka hivi sasa, wakafikia hatua jeshi wakaanza kuotesha kidole eneo hili la jeshi. Walojenga, wanaolima, ikabidi hawana fursa ya kufanya hayo majambo. Wakaendelea baadhi ya vijana wakawa wanachimba mawe, lakini katika kuchimba mawe, linapokuja gari la jiwe kuchukua jiwe, basi lile jiwe ukalitia mle garini, unaweza ukachukua nusu meli, kelele zake zinakofika ile basi hilo jiwe hilo limefika mbali, mlio ule jeshi anakuja. Nani huyu? Akakukuta weye, anatamka acha, ondoka, na unakwenda mbio kwa sababu yeye anakuja kijeshi.
Suala la sasa hivi kuna kauli ardhi mali ya serikali. Jamani, ardhi si mali ya serikali. Serikali ina ardhi yake. Ardhi ni mali ya umma, na umma ni pamoja na wananchi. Tunafahamiana? Yaani ardhi bado ni vile vile kwamba kuna ardhi za serikali ni mali ya umma, kuna ardhi ya mwananchi ni mali ya umma, kuna ardhi hizi za kijamii pia ni mali ya umma, kwa maana ya kwamba serikali ikitaka kuitumia kwa mambo ya umma, hospitali, skuli, basi huwezi ukasema mimi sitoi ardhi yangu. Pale ndio inapokuja hiyo gia ya kwamba hii ni mali ya umma na hili ni jambo la umma. Ama tukigundua leo dhahabu hapa tuliposimama, dhahabu si yako, ni ya umma. Tumefahamiana? Pakigunduliwa mafuta, semeni amina jamani, mgeni haje. Sasa ndio maana yake. Lakini ikiwa ardhi hii katokea mtu anasema mimi nataka kujenga mkahawa mzuri wa kisasa, Nataka kujenga kiwanda, nataka kujenga soko. Jamani, hiyo si jambo la umma, hiyo ni biashara, au sivyo? Kwa hivyo hapo kuna moja tu kwamba ama aje huyu mwenyewe msikilizane, au serikali iwakutanishe, ardhi ile umkodishe. Pengine anayotaka ni ardhi kubwa ya watu 4, 5, 10, mtamkodisha, kila mtu si atajulikana tu, zako eka 2, zako eka 5, eka inavyotakiwa kwamba ukodishe ardhi yako ile kwa huyu ambaye anataka kufanyia biashara. Sasa hivi sivyo. Sasa hivi serikali inaichukua ile ardhi. Hakuna sharia hiyo ya serikali kuchukua ardhi ya mwananchi kwa matumizi ya binafsi, kwa matumizi ya biashara. Hii ni sharia ya kutungwa ya watu kwa maslahi yao ya kufanya dhulma. Tunaelewana? Hakuna. Kwa hivyo ndio maana sisi tunasema jamani, tutakalokwenda kusimamia wala hatuendi kutunga kitu kipya, tutakwenda kuyaweka sawa, lakini sharia tunazo nzuri, tutakazofanya ni kuzisimamia kwamba bwana wewe, kuna mtu katokea anataka kuwekeza, tutawakutanisha na wewe anataka kuwekeza, si anakuja serikalini kwanza kuomba, halafu ukishakumkodisha tutachungulia apata kiasi gani, Tutachukua sehemu yetu ya serikali ambayo ni 30% au asilimia ambayo haitozidi 30% ya kile ulichokipata, kama ni kodi kwa kipato ulichopata kwenye ardhi. Ndio jamani, utaratibu duniani unavyofanyika. Tukifanya hivyo maana yake nini? Wewe utapata haki yako, hatutokung'oa kwenye ardhi, wewe na kizazi chako. Ukineemeka wewe mwananchi, na serikali nayo itaneemeka. Wananchi wakiwa maskini, jamani, hakuna serikali ambayo ni tajiri wakati wananchi wake ni maskini, hakuna duniani.